Shabiki wa mnyama, leo umekuja kuangalia watani zako, lakini mpira umetamatika 0-0 na Young Africans ndo kaishia hapo, ila na wewe unaonekana kama una unyonge.
Kwanza mimi naitwa Hans Jeyara, shabiki wa Simba lialia, yani kindakindaki yani. Ila kwenye mechi zozote za Yanga anazocheza hapa kwa Mkapa huwa sikosi. Lazima nije niangalie ndugu zetu wamefanya nini, ndugu zetu wamekosea wapi, na hili ambalo ndio linaloleta siku zote. Sijaondoka kinyonge na la sijakuwa kinyonge, kwa sababu toka natoka nyumbani nilikuwa na matokeo yangu kwamba nawaombea ndugu zetu, kwa sababu walishasema ni uzalendo kwanza. Kwa hiyo nilikuwa naombea ndugu zetu wa Utopolo wapate suluhu na wamepata. Sasa kinyonge inatoka wapi?
Kupata suluhu wanatolewa kwenye mashindano ya CAF Champions League. Ina maana kwamba ulikuwa unaombea dua mbaya.
Ningeombea wafungwe ndo ningekuwa naombea dua mbaya. Mimi nimeombea wapate suluhu na suluhu wameipata. Sasa hilo swala jingine mimi silijui.
Sawa, kwa jinsi ambavyo umeutazama mpira, Young Africans wapi walikuwa wanakwama zaidi mpaka ikapelekea washindwe kutengeneza goli?
Waarabu kwenye hii michuano ya kimataifa ni wanakuwa wazuri sana. Wenzetu wana uzoefu wa muda mrefu, wanajua kucheza na hii michuano, hasa inapofikia hatua kama hii na timu ambapo inapohitaji kitu. Kwa hiyo Yanga ni wazuri na wamepambana na ule ndio uwezo wao wa mwisho ulipoishia pale. Kwa maana zaidi ya hapo tena labda waongeze vibwengo wacheze, lakini ule ndio uhalisia wa Yanga halisi. Kwa hiyo ukisema kwamba wamekosea wapi utakuwa unakosea heshima. Wamefanya vizuri, lakini kwa sababu wenzetu ni wakubwa hii michuano, wameonyesha ukubwa wao, wametaka suluhu na wameipata.
Na wameipata. Wewe kesho utakuwa hapa hapa Benjamin Mkapa, lakini mashabiki hawana ruhusa ya kuingia uwanjani. Unauona ushindi, maana na nyie pia mnagombania nafasi ya kwanza ili mpate urahisi kwenye robo finali.
Uzuri wa Simba kama mimi nasema muda wote kwamba Simba kwenye kucheza bila mashabiki tayari alishazoea, kwa sababu matimu mengi tumekutana nao yamefungiwa fungiwa sana. Sisi ndio mara kwetu hii ya kwanza kucheza bila mashabiki, lakini kwa sababu tupo nyumbani tutakuwa na advantage ya kucheza nyumbani. Na vile vile wana ubaya ubwela, tutakuwa pale Mwembe Simba pale litawekwa big
Mwembe Simba ndo wapi hapa Dar es Salaam?
Sorry, Mwembe Yanga, nimekosea. Unajua nayo kuitaja Yanga kila wakati inaumiza sana. Mwembe Yanga, tutakuwa pale Mwembe Yanga. Kwa hiyo tutaweka big screen pale kubwa pale, vibe letu na sisi litawafikia huko mashabiki.
Una uhakika ushindi mnaenda kuupata siku ya kesho?
Haipingwi, haipingwi. Kwa sababu kwanza tunaenda kucheza kwa hali zote, mechi ambayo hatuna pressure nayo. Mwalimu Fadlu ni kocha ambaye wa miundombinu, unavyopanga wewe hujui vile anavyopanga yeye. Kwa hiyo kama atahitaji alama tatu, basi mimi naamini kesho tutapata alama tatu. Na ili tuongoze kundi tunahitaji alama tatu. Kwa hiyo nina imani tutashinda mechi ya kesho.
Huyo Mwarabu aloiangamiza Young Africans siku ya leo kwa kutafuta draw ni Mwarabu mwingine tena unaenda kukutana naye CS Frank Constantine unakutana naye siku ya kesho. Hawa Waarabu hawa wana jambo lao kwa Mkapa.
Hivyo una habari kama Simba ni Waarabu nao? Ujue sisi tuna vichembe chembe vya Kiarabu. Kwa hiyo tunaenda kucheza na Waarabu wenzetu. Hiyo katika hilo sio na shaka.
Mnajuana.
Waarabu wenzetu tunajuana kucheza kimbinu. Yanga bado ni wadogo, hawataki kukubali. Yaani tukiwaambia wenzetu wadogo hawataki kukubali. Wanajiona hao ni mwamba, na baadhi ya media wanawapa promo kujiona kwamba hao ni mwamba. Unajua msimu huu tumedharaulika sana. Msimu huu sisi tumedharaulika sana timu yetu. Hasa kubwa kwa hao wachambuzi wengi sana wameibeza Simba, lakini kwa uwezo wake Mungu Simba na kila siku inavyozidi kwenda inazidi kuimprove, na timu ambayo ukiangalia hata miezi 6 haina, lakini kama tayari ishakuwa kwenye muunganiko. Kwa hiyo mimi na imani kubwa sana na Simba ya msimu huu. Japo wenyewe wanasema kwamba msimu huu sisi tupo katika kuitengeneza timu, lakini imefikia hatua nzuri mpaka dakika hii.
Mashabiki wa Young Africans baada ya kutoka uwanjani wanasema hasira hizi zinahamia kwenye ligi kuu.
Na ndio maana hata mimi niliwaambia kwamba gusa achia tubaki ligi kuu. Ile gusa achia twende kwao ishaisha, watu achie sisi sasa. Sisi tunaendelea kwa kwao. Wao waache gusa achia wabaki ligi kuu. Kwa hiyo waache wahamishe hasira huku na huku vile vile, si ubaya ubwela kama kawaida tumejipanga kwamba tukipata ubingwa basi utakuwa umekuja kwa shobo zake, tukikosa tunaitengeneza timu yetu. Uone tumekaa sehemu nzuri hapo.
Sawa, sasa nataka kwa kumalizia tu mashabiki wa Yanga waachie neno la mwisho usiku huu wasije wakalala na viatu.
Mashabiki wa Yanga mimi kimoja tunawaambia wapunguze kamdomo. Kamdomo ndo kamewaponza, kamdomo ndo kamewasababisha leo wamekuja na matokeo chanya. Walitakiwa waje na matokeo yoyote hapo wangeondoka na amani. Kwa sababu gani nasema hivyo?
Walikuwa wanasema wamewapiga Belouizdad sijui ngapi sijui. Kwa hiyo wanachukulia kwamba ulikutana na timu fulani basi na leo ulikutana na timu. Hawajaangalia hii mechi kwamba ilikuwa inawahitaji vipi au ile timu ambayo wanacheza nayo hii mechi nao walikuwa wanahitaji vipi. Hapo ndo walipofeli. Kwa hiyo mimi mashabiki wa Yanga nawaambia tu wapunguze kamdomo. Na pia vile naomba na ulinzi hapa nisije nikaja nikapigwa, maana lazima niwe na defense ya kutosha, ndio maana naongea kwa tahadhari.
Sawa, asante sana.
Asante sana.